Wameupigia kura mswada wa nyumba za bei nafuu, huku wabunge 58 wakipinga mswada huo. Baada ya kupigwa kwa kura na kupitishwa, mswada huo sasa unatarajiwa kusomwa kwa mara ya tatu siku ya hapo kesho, ambapo wabunge wanatarajiwa kufanya marekebisho kadha wa kadha. Aidha, wabunge hao wamepewa hadi ya dhuhuri hapo kesho kuwasilisha mapendekezo walionayo kwa karani wa bunge.
Naivasha, Jane Kihara. Nakuru Town East, Gikaria David.
For jobs to our youth, I vote yes.
Nakuru Town West.
The results are as follows. The ayes 141, the noes 58, total vote 199.
No matter how well-intentioned the government may be, housing still remains a county function, And the only thing given to national government is the policy. This bill is not prescribing policy, it's prescribing the way of doing it.
This is punitive, and this is one of the worst legislations that can ever be passed in a house like this. Mr. Speaker, unless there is going to be an amendment to remove this or to make it implementable, Mr. Speaker, this particular provision should not be allowed to stand.
The issue about penalties in terms of the times when these levies are levied to the relevant authority, we will also be promoting an amendment so that they align with the Tax Procedures Act, so that the fines and the penalties that are shall accrue as a result of late disbursement of this.
At the end of a long and weary day, when the world has taken its toll, there's a place that beckons with open arms. Home. Here, time slows down and we find comfort.
However, in accordance with our standing orders, I'll direct that any member who has any amendments to file, your deadline is noon tomorrow.
Na mtazamaji, hizo ni baadhi ya semi au majadiliano ambayo yalikuwa yanatukia mchana wa leo. Basi hapo kesho kutakuwa na somo la tatu ambalo ndilo litapatiana mwelekeo wa mwisho kuhusiana na mswada huu wa matozo ya nyumba za bei nafuu.